Habari kwanza ya kazi.
Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Hongera kwa ushindi.
Na wewe pia vile vile.
Asante. Ulitarajia ushindi na mechi umeionaje?
Mechi ni nzuri, nilitarajia ushindi wa goli nyingi. Simba ni kawaida yake. Kwa sababu waandishi wa habari tu mna publish mnasema Yanga iko bora kuliko Simba. Simba katika mashindano haya amefungwa goli 2, Yanga amefungwa goli 5, nani bora? Sababu Simba amefungwa goli 2 katika mashindano haya. Ana pointi 9. Ana pointi 9 na amefungwa goli 2. Na Yanga kafungwa goli 5 ana pointi 8. Sasa bora nani? Waandishi habari, acheni unafiki, zungumzeni ukweli. Simba ni timu bora barani Afrika, ni timu ya 7 barani Afrika. Alafu unafananisha na timu ya uchochoroni. Tumeshinda goli 6 leo, hajazimia mtu. Vitu vya kawaida Simba hivi.
Na robo finali kwenu si kawaida. Shida tunatamani kuiona Simba ikifika nusu finali.
Na sio nusu finali, sisi tunahitaji finali. Nusu finali tumefika bado hujazaliwa 74. Simba ifika nusu finali. Sisi tunatafuta finali.
Na mnaamini safari hii mtaenda kutokana na kiwango cha timu?
Sisi tuna Profesa Benchika. Anajua kucheza mechi za ugenini. Sisi tunakwenda finali mwaka huu. Hamna wa kutuzuia.
Mnakwenda finali.
Tunakwenda finali.
Kabla ya mechi mlionekana kujiamini zaidi, lakini mechi ilikuwa inaonekana ngumu kutokana na uhitaji mkubwa wa matokeo ya Simba. Ni kitu gani ambacho kilikuwa kinawapa nguvu kiasi hichi na kimetokea?
Yaani Simba tafute lake, Simba kama Al Ahly akitaka lake hakuna kilichoshindikana. Simba rufananishwa na Al Ahly, Mamelodi Sundowns, timu zingine zingine. Sio fananishe Simba na Yanga kama mbingu na ardhi.
Watu wengi wanasemaga wachezaji wakubwa wanaonekana kwenye mechi kubwa kama kitu ambacho tumekishuhudia leo hiyo, kina Chama na wengine, Chama akiwa na performance bora kweli kweli.
Chama huwezi kufananisha na mtu oleka nywele, oleka dawa nywele, huwezi kufananisha Chama na mtu kama yule. Chama kama mbingu na ardhi. Leo kafungua kitabu kinginewe, kesho anafungua kitabu kinginewe. Chama huwezi kufananisha na yule. Chama ifika robo finali, Simba kafika robo finali mara 5. Yule alikuwa Aseki yule mweka dawa za nywele. Aseki ilifikia wapi? Tuache vitu vingine uongo, waandishi habari wa kibongo. Angalieni mpira, msifananishe Chama na yule kama mbingu na ardhi. Mara huyu, mara huyu afanishwa na Chama. Chama kama mbingu na ardhi. Ukisema Chama sema lazallahu wanu, kabila kubwa ile ya Chama.
Sawa, pengine matumaini yako ni nini ushindi wa goli 6 huu na mnatinga tayari robo finali?
Nimekwambia tena robo finali kama nyumbani kwetu. Kama mtu anafungua mlango wake tunajua anajua hapa kitasa kiko hapa, switch iko hapa kuwasha umeme. Sisi hatuna wasiwasi wote. Tunaitafuta finali. Yeyote atokanyaga mbele yake tutafuta finali. Jana kuna jamaa zetu fulani walisema, oh, tunataka kwenda kuongoza kundi. Mwarabu anafungwa na Simba, Mwarabu original. Waarabu wenyewe wanafunga wale hata mchezaji mmoja timu ya taifa hakuna, afu anasema Mwarabu huyo.
Kwa hiyo Mwarabu mlimweza ninyi tu.
Mwarabu anaofungwa na Al Ahly anafungwa na Simba, sio Yanga.
Unazungumziaje? Umewazungumzia pia Yanga, lakini Tanzania tayari imepeleka timu mbili hatua robo finali. Ni historia hiyo imeandikwa. Wewe kwa upande wako ukiutoa Usimba unalizungumziaje hili kama nchi?
Kwanza tumshukuru Mohamed Dewji kwa kuunganisha mpira wa Tanzania kufikia hapa. Lazima tumshukuru Mohamed Dewji mpaka kufikia hizi kuingia timu makundi timu mbili robo finali. Tumshukuru kwa Mohamed Dewji na klabu ya Simba. Lazima hilo tuseme ukweli, tuache ubinafsi. Sababu Mohamed Dewji ndio kuja kufufua mpira wa Tanzania. Ilikuwa tunafungwa kwa 5, 6, 7 tunaondoka. Lakini Mohamed Dewji baada ya kuwekeza katika mpira wa Tanzania, kuwekeza Simba, ndio mafanikio hayo yanaonekana.
Pengine katika mchezo huu wa leo ni mchezaji gani ambaye amekuvutia zaidi ukitoa huyo Clatous Chama?
Nani leo? Inonga Baka
ambaye walisema ndio mgeni rasmi.
Ndio mgeni rasmi.
Asante sana.
Asante sana.